Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya Fahari ya Nyumba, na leo nimekuandalia vitu vizuri sana. Tunaongelea kuhusiana na urembo wa nyumba katika kipindi cha sikukuu ya wapendanao. Nyumba yako umeiandaaje kumkaribisha mpenzi wako, aidha wa kiume au wa kike, mke au mume, na maandalizi haya yanafanya vipi kuamsha tena penzi lenu kuwa jipya zaidi? Tutaangalia hapa nyumba yako uipambe vipi katika sikukuu hii, na mwezi huu wa pili basi nyumba yako ionekane vipi, kufanya nyumba yako ionekane ya tofauti hasa kwa mtu ambaye unampenda. Mwezi wa Disemba tu hapo tulitoka, tulikuwa tunapamba nyumba kwa ajili ya sikukuu za Christmas. Lakini mwezi huu wa pili tunabadilisha muonekano. Tunasema love forever. Sasa hii love forever, unapobadilisha nyumba yako, kwanza inaweza kuwa katika rangi zipi hasa ambazo zinaweza zikaonyesha moyo wako we mwanamke au mwanaume mweupe kwa mwenzio?
Huu mwezi kama alivyosema Basilisa ni mwezi ambao unaonekana kwamba ni mwezi wa kuonyesha upendo. And color ambayo imekuwa iki express love kwa muda mrefu ni color ya rangi nyekundu, ambayo imekuwa ikionyesha upendo kwa miaka mingi, miaka nenda rudi. Katika kudecorate nyumba yetu, rangi zipi ambazo ukiziweka na nyekundu hazitakinzana? Always napenda kusema ukiipamba nyumba yako kwa neutral colors, yani zile rangi ambazo hazishout, ambazo sio decoration colors, inakusaidia siku yoyote unataka kubadilisha muonekano wa nyumba, haikupi gharama kubwa. Kwa rangi gani ambazo zinakwenda na nyekundu? Cha kwanza kumbuka neutral colors, lakini nyeupe, nyeusi, gray is one of the favorite and the best colors ambazo zinakwenda vizuri na rangi nyekundu.
Tuanzie wapi? Chumbani, sebleni?
Tuanzie sebuleni.
Tuanzie sebleni.
Actually tuanzie nje, kwa sababu kabla hujaingia sebuleni tunaanza mazingira ya nje, ndipo tunaenda sebuleni, ndipo tutaondoka tutakwenda chumbani.
Tuanzie nje. Sawa.
Kwa mazingira ya nje kama ilivyo Christmas na tunavyo decorate la kipindi cha Valentine's Day, vile vile kama una garden yako, una viti ambavyo viko kwenye garden, kuna zile viti ambavyo unakuta kwamba umetengeneza sehemu ya kupumzika nje, basi jaribu zile pillows zako unaweka touches za red. Hiyo itasaidia kuonesha kwamba kuna kitu ambacho kinapikwa kwa mwezi huo. Lakini tukitoka hapo kwa upande wa nje, tukianza kuingia sebuleni, mara zote huwa nasema usiupake ukuta rangi ambayo ni decoration color. Tukumbuke kwamba red au nyekundu ni decoration color. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kwa sababu ni muda wa kudecorate red basi tunapaka ukuta mwekundu. Hapana. Kumbuka kwamba decoration color is just for the touches ambazo unaziweka kwenye vitu kama maua, decors ambao unaweka kwenye pillows, ile mito ya kwenye masofa, vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukaamua kwamba leo I'm changing, isikugharimu sana kuibadilisha. Kwa hiyo tutaenda sebuleni, tutaweka touches za red, and kumbuka kwamba ukiweka white, black, red inakwenda vizuri sana. Ukiweka white, black, gray, red inakwenda vizuri sana. And then kwa upande wa dining vile vile, dining table yako unaweza ukaidecorate vipi? Kama unavyofanya table setup kama kawaida, unaweza ukachukua hata zile napkin zile unazoziweka pale juu ya nani ya meza kwa ajili ya juu ya sahani kwa watu kutumia kujifuta. Unaweza ukadecorate ukiweka tu red, kwa sababu kumbuka red iko very strong na ni rangi fulani ambayo inabeba authority. Tukipandisha kwenda chumbani, wengi wamekuwa na utaratibu wa kuweka zile maua kitandani. Umeshatandika shuka yako vizuri, kama nilivyosema kwamba kumbuka usiweke vitu ambavyo ni permanent, yani viwe ni decoration ambazo unaweza ukaziweka na ukazitoa muda wowote na isikupe shida. Lakini na kuna decors mbalimbali ambazo zina maandishi ya Happy Valentine's, you are my Valentine, vyovyote. Na hii haijalishi kwamba ni lazima iwe mke na mume, hata unaweza ukaonyesha upendo kwa ndugu, jamaa, marafiki, mama, Baba, shangazi, mjomba, watoto. Usijijali tu wewe na mme wako, lakini na watoto pia. Kuna decoration zao ambazo unaweza ukaweka kwenye mito, unaweza ukaweka kwenye mashuka yao na mambo yakawa vizuri.
Twende sasa kwenye kuta, mfano kuta za nyumba, kuanzia pale mlangoni anapoingia huyu mlimbwende anaweza kaanza kuweka nini?
Kuanzia mlangoni, uwe na ugeni hauna ugeni, lakini kama you are doing, unafanya kwa ajili ya kumkaribisha mtu, unataka mtu ajisikie kwamba yuko special, basi kuanzia mlangoni jaribu kuweka flowers, maua ambayo vile vile kwenye mlango kuna decoration ambazo zinakaa kwenye mlango, yaani kama ambavyo kunakuwa na decoration za Christmas za kuweka mlangoni kwamba kuinvite kwamba hii ni kipindi cha Christmas. Kabla hujafungua mlango unakutana na ile Happy Valentine, tayari inaanza kukuweka katika mood fulani ambayo wewe mwenyewe utajua ni mood gani.
Na sasa hivi kuna mapambo mazuri, kwa mfano mtu anakuwa na kameza kake pale, kwa mfano console table. Kwenye ile console table mara nyingi inakuwa anaweza kaiseti mahali na yenyewe ikawa na ujumbe pale, na kwenyewe anaweza kaeka deco pale.
Yes, 100%. Deco za console table unakuta kuna nyingi za kuweka pale, utakuta kuna hizi zimeandikwa love, kuna zingine zimeandikwa Valentine, kuna flowers siku hiyo zibadili. Sasa kama zilikuwa ni flower nyeupe ziweke basi sasa hivi ziwe flowers za red. Kwa hiyo unaweza ukaishuffle around ile console table yako, hata ile wall art ambayo utakuwa umeiweka pale juu unaweza ukaibadili kidesign fulani, mtu aweze kufeel kwamba wow, this is Valentine.
Na kingine kwenye nyumba sasa, kwa mfano kwa picha za ukutani, unaweza ukapamba picha tofauti za sebleni na picha za chumbani zikawa tofauti.
Yes, 100%. Na ndivyo inavyotakiwa ziwe tofauti, kwa sababu chumbani ni chumbani na sebleni ni sebleni. Kuna picha ambazo unaweza ukaziweka chumbani na kuna picha ambazo ni za sebleni. Huwezi ukachukua picha ya sebleni ukaipeleka chumbani, kwa sababu kumbuka sebleni ni mahali ambapo ni pa kila mtu, kuanzia mtu mzima mpaka mtoto, na hapatakiwi kumtenga mtu yoyote. Kwa hiyo kila mmoja atakapoingia pale asijifikirie kwamba nimetukanwa au nimekuwa offended kwa jinsi ya picha ambazo zimewekwa pale.
Na mwenye nafasi, kwa mfano kipindi hiki cha sikukuu, mtu anaweza pia akabadilisha samani zake za ndani.
Ni afadhali hiyo budget ukaipeleka kumzawadia mtu, kumuonyesha upendo, kuonyeshana upendo, kuliko kubadili, kuingia gharama kubwa kubadili furniture. Lakini kama una uwezo uifanye familia yako ifurahi, uizawadie furniture, it's very okay.
Kipindi hiki cha Valentine, unaongelea vipi swala la usafi na nyumba kuonekana iko neat kwa ajili ya kumpokea mpenzi wako, mume wako, na kuna taa zingine, kwa mfano labda unakuta labda kuna zile tube light, kuna mishumaa, kuna nini. Hizo ni baadhi ya vitu vichache vidogodogo, lakini havina gharama, lakini unaweza ukafanya. Unaongelea vipi kwenye upande wa interior design?
Kama kuna event yoyote au ni family dinner ambayo unataka iwe special, haijawa very special kama hujaweka candles. Zile zinaonyesha uspecial fulani, lakini kuna zile candles ambazo zinakuwa zina harufu inaleta mvuto zaidi na kuifanya siku hiyo ionekane ni ya tofauti zaidi. Lakini tukiacha kwenye upande wa candles, dining candles vile vile tunaweza tukaziweka sebuleni. Unaziweka zinakuwa kuna kamwanga fulani kakupendeza, lakini ukiachilia mwanga, ile harufu ambayo inatoka kwenye zile candle inaweka relaxation fulani ndani ya akili zetu. Ndio sababu unakuta hata sehemu ambazo zinafanya massage watu wanapenda kutumia candles kwa sababu zinaongeza relaxation fulani.
Mambo ni mazuri sana, na hapa tumepata dondoo za muhimu ni jinsi gani unaweza ukapamba nyumba yako hasa kipindi hiki cha Valentine. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unatakiwa tu show love kwa watu ambao wanatuzunguka. Sio lazima mapenzi kwamba ni mtu na mpenzi wake, lakini hapana, hata familia, jamii, hata taifa. Ni kipindi ambacho watu tunaonyeshana upendo. Nikushukuru sana. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Nashukuru sana Basilisa.
Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika basilisa_John na ukatoa maoni yako pale. Pia tembelea akaunti ya Instagram ya East Africa TV, tembelea Twitter, tembelea kwenye Facebook uandika East Africa TV. Kote huko uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Na sasa hivi tunakuwa na vitu vizuri sana. Ni wewe tu kufuatilia kipindi, tutakuwa tukielezea vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba na jinsi gani unaweza kuboresha nyumba yako. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya kisasa na tutaangalia jinsi gani unaweza ukapendezesha nyumba yako. Na pia kwenye fahari ya nyumba tutaangalia nyumba ambayo imepambwa vizuri, ina mvuto, na wewe pia unaweza ukapamba vipi nyumba yako kuendana na wakati. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa East Africa TV. Utaniandikia tu maoni yako na mimi nitayafanyia kazi. Nikutakie siku njema.